Kuteuliwa kuwa katibu mkuu CCM, Dr. Nchimbi alizungumza kwa mara ya kwanza mbele ya wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa CCM. Mheshimiwa Nchimbi alitoa kauli nzito, naomba ninukuu sehemu ya katiba, ya kauli yake. Kuna mambo mengine ya msingi na kuna watu wengine kuna wakati mwingine watu wanasema Nchimbi tatizo lake ana vijimisimamo msimamo hivi. Ya, ni kweli kwenye mambo ya msingi nina msimamo. Na hili lazima tuelewane, ni ya kawaida tu. Kama mkitaka kunitimua kwa msimamo, nitimueni leo leo. Kwa mambo ya msingi lazima uwe na msimamo, na ndio moja ya viapo vya chama chetu. Mwana CCM asiye na msimamo ni ndumila kuwili tu, na sio sifa ya kuwa mwana CCM, mwanachama. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno mazito sana aliyoyatamka mbele ya halmashauri kuu ya CCM Dr. Nchimbi. Usipokuwa na msimamo, maana yake wewe haufai. Kwa watu wote tunaojua sifa zako na uadilifu wako, uteuzi wako ulitukosha sana na kuleta matumaini mapya kwa taifa na Chama cha Mapinduzi. Lakini cha kushangaza, hotuba yako ya siku ya kwanza unazungumzia namna ya kuweka msimamo wa kuhakikisha kuwa rais aliyeko madarakani anateuliwa kuwa mgombea pekee wa CCM katika uchaguzi wa 2025. Kiufupi, hichi ndicho kilichokufanya uteuliwe kwenye nafasi hiyo kubwa ya chama. Tulitegemea utueleze kwa kina namna utakavyosimamia serikali, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa wizara, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na wakurugenzi, watendaji wa chama kuanzia ngazi ya shina hadi ngazi ya taifa katika kutatua kero na mahitaji muhimu ya maendeleo ya wananchi. Hatukuona, yani tulitegemea mambo kama hayo, kwa sababu ukiangalia kabisa katika sasa hivi nchi yetu ni kama vile imekoswa, haina watu, haina kiongozi kabisa. Mambo yanayofanyika katika nchi yetu hii kwa raia ni mambo ya ajabu. Ni mambo ya ajabu sana. Watu wananyanyaswa, wanaporwa ardhi zao, mifugo yao wananyang'anywa, wanaondolewa kwenye maeneo yao. Ni mambo mazito. Nilitegemea mambo kama haya Dr. Nchimbi kwa mara ya kwanza ayazungumze kama katibu mkuu wa chama na mtendaji wa chama. Wakati wananchi wanateseka na ugumu wa maisha uliosababishwa na viongozi na watendaji wa serikali wazembe na wala rushwa, wewe unazungumzia rais aliyeko madarakani kuchaguliwa na 2025. Ni mambo ya ajabu. Nilitegemea kwamba utoe roadmap kwamba sasa nimeteuliwa kwa katibu mkuu. Lazima utengeneze roadmap kwamba ni namna gani chama kitaisimamia serikali ili kusudi itekeleze na iwaletee wananchi maendeleo. Tuna mgao wa umeme. Nani aliyewahi kulizungumza hili swala? Mambo mazito sana. Wakati wananchi wanateseka na migao ya umeme, bei kubwa za nishati ya mafuta kupanda na kupanda kwa nauli za daladala na mabasi, kupanda kwa bei ya vyakula mfano sukari kutoka wastani wa shilingi 2500 mpaka 6000 leo baadhi ya maeneo. Nendeni kule Mtwara. Ni mambo ya ajabu. Nilitegemea mambo kama haya uyazungumze sasa, lakini hakuna. Mfano biashara za magendo kushamiri, samaki kupotea na bei na kutokana kushamiri kwa uvuvi haramu. Haya yanaruhusiwa na baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali kwa maslahi yao binafsi, huku Watanzania wakiumia bila msaada. Wewe unazungumzia rais aliyeko madarakani kuchaguliwa? Ni mambo ya ajabu. Nilitegemea uje na mkakati kwamba chanzo cha umeme cha kukatika katika kwa umeme ni nini? Uje na solution kwamba nani aliyesababisha kukatika kwa umeme, nani aliyesababisha mgao wa umeme katika nchi hii? Kwa sababu mgao wa umeme miaka mitano iliyokuwepo, miaka mitano ya John Pombe Magufuli, hatukuwa na mgao wa umeme. Hata jana ziara ya Paulo Makonda kule Tanga alithibitisha kwamba miaka mitano ya John Pombe Magufuli hakukuwa na mgao wa umeme. Leo kwa nini kuna mgao wa umeme? Maana yake unasema kwamba mtu anasema tuna temporary solution. Are you sure? Ni hujuma tu za baadhi ya viongozi.
Kwa sababu jiulize tu, baada ya Medard Kalemani tu kuondolewa kwenye Wizara ya Nishati, tayari mgao wa umeme ukatamalaki katika nchi. Jiulize miaka mingapi tu, lakini miaka 5 hakukuwepo na mgao wa umeme. Kwa hiyo ni hujuma tu. Sababu zinazotolewa ni za uongo. Kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba sababu eti miti imevamia sijui nini nini, na nini eti mitambo haijafanywa maintenance kwa miaka 5. Ni uongo. Kwa sababu kwa mujibu wa uhalisia, swala la mashine ni swala la kitechnical. Mashine ikiwa haijafanywa maintenance inajizima yenyewe. Lakini mtu anakuja na sababu za nyepesi nyepesi tu. Hili ni jambo la hatari. Nilitegemea katibu mkuu umuite January Makamba aliyekuwepo kipindi kile cha mgao wa umeme, kwa sababu mgao wa umeme umeanza baada ya Makamba kuingia madarakani. Nilitegemea umuite umuoji kwamba kwa nini mgao wa umeme uliingia tu baada ya wewe kuwepo madarakani? Nini maana yake? Ni hujuma. Lakini badala yake unaanza kuongea vitu vya chipu chipu tu. Unaanza kutangaza kwamba kutisha watu. Mambo gani hayo? Wakati nchi imeelemewa na rushwa na ufisadi wa kutisha hadi kupelekea miradi mingi ya kimkakati kusimama kutokana na ukosefu wa fedha. Lakini Chama cha Mapinduzi kupitia kikao chake cha kamati kuu ya CCM cha Aprili mwaka 2023 kiliagiza watu wote waliotajwa kuhusika na ufisadi kwenye ripoti ya CAG wachukuliwe hatua, lakini hadi sasa, yani karibia mwaka mzima tangu agizo hilo la chama litolewe, hakuna hatua zilizochukuliwa na bado wahusika wako kwenye ofisi za serikali na wengine wanaendelea kulamba teuzi mpya. Wewe unazungumzia rais aliyeko madarakani kuchaguliwa kuwa rais tena. Unajua Watanzania mnafanya viongozi mnafanya mzaha sana kwenye maisha ya Watanzania na uchumi wa Watanzania. Huu ni mzaha mkubwa. Ni mzaha mkubwa. Nilitegemea wewe kama katibu mkuu uzungumze kabisa. Uzungumze kabisa kuhusu matatizo yanayowagusa wananchi. Lakini leo badala yake unaanza kupiga upatu, unaanza kupiga kampeni za Rais Samia. Nani amekwambia kwamba Rais Samia atagombea 2025? Nani alikwambia? Mambo mengine, yani unajua kuna wakati mwingine mnaleta mtikisiko mkubwa tu katika nchi pasipokuwa na sababu. Kwanza ni kinyume cha sheria. Ni kinyume cha sheria. Kwanza kuanza kampeni kabla ya wakati ni kinyume cha sheria ya uchaguzi. Ni mambo magumu sana haya, lakini sijajua kwa nini taifa letu linakosa viongozi. Yaani kila kiongozi anayeonekana ni mzuri akipewa madaraka tayari anageuka kabisa sasa hivi. Sijui ni kwa nini. Wakati wananchi wanaoishi kando kando ya hifadhi wakinyanyaswa na kuuawa kwa risasi kama wanyama, na wengine kutaifishwa mifugo yao, huku kwenye upande wa kilimo wakiuziwa mbolea feki na wengine wakiuawa na wanyama wakali kama tembo na mashamba na nyumba zao kuharibiwa. Wewe unazungumzia rais aliyeko madarakani aendelee kuwepo 2025? Kwa sababu kwa matendo kama haya kuna haja kweli ya kuendelea 2025? Kwa sababu kama wananchi wao, wewe umeapa kwa mujibu wa katiba kulinda na kutetea wananchi wako, rasilimali za nchi, kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini wananchi leo wana suffocate, uchumi wao umeanguka. Halafu badala ya kusimama na kutoa roadmap kwamba mimi kama katibu mkuu wa chama lazima niwaite hawa watendaji wa chama, kwa sababu hawa mawaziri wametokana na chama. Wametokana na chama. Sasa kwa nini sasa usitoe suluhisho? Unaingia nao unakuwa chawa. Sasa una tofauti gani na uchawa? Si ni ndumila kuwili tu. Kauli uliyoizungumza wewe kama ndumila kuwili, na wewe umekuwa ni kama ndumila kuwili tu. Kwa sababu unayozungumza sio unayoishi sasa. Zamani ulikuwa hivyo, na ndio maana ulipoteuliwa wengine tuliamini kwamba nchi sasa angalau CCM imepata kiongozi ambaye ataivusha. Lakini na wewe umeingia kwenye mkumbo huo huo. Ni mambo ya ajabu sana. Kwa sababu hotuba yako inatafakarisha sana. Kwanza ni msimamo ambao si wa kikatiba wala kanuni za CCM. Huu ni msimamo wako binafsi, na hivyo hata maneno yako kwamba wewe ni mtu mwenye msimamo katika mambo ya msingi hayana ukweli wowote. Kwani katiba ya Chama cha Mapinduzi iko wazi katika swala la wagombea baada ya miaka 5. Ukisoma kuanzia ibara ya 102, ibara ya 102 inazungumzia mchakato namna gani halmashauri kuu ya CCM kama chombo ambacho ndio kimepewa dhamana kwa ajili ya chama. Lakini leo unaanza wewe kama katibu mkuu, badala ya kutekeleza sheria unaenda kuvunja sheria, unavunja katiba. Sasa kama chama, viongozi wa chama wanavunja katiba ya chama ambacho kwacho wameapa kwa ajili ya kukilinda, watashindwa kuvunja katiba ya nchi? Na ndio maana leo tunasikia matamko ya ovyo ovyo tu ya viongozi, ya baadhi ya viongozi wakiwatweza wananchi, ambao ni kinyume vile vile ya katiba ya chama cha CCM. Kwa sababu ukisoma kuanzia ibara ya 8 mpaka ibara ya 15 ya ibara ya katiba ya CCM imekataza, imepiga marufuku kabisa kwa mtu yoyote, raia yoyote au kiongozi yoyote kutumia lugha ya kutweza watu wengine. Lakini leo tunasikia lugha za watu wengi, viongozi wengi tu wanatoa lugha za ovyo, lugha za matusi, tena za ajabu. Hata wengine wanashangaa mpaka kwenye mitandao ya kijamii, viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuongoza katika nchi. Si mnakumbuka yule mbunge wa nani wa Tabora, yule nani yule Mwakasaka. Kuna clip ilitrend kwenye mitandao ya kijamii akimtukana mke wake, tena anamtukana mpaka mama yake, yaani mke wake naye anatukanwa. Huyu ni kiongozi na tena ni mwenyekiti wa kamati ya haki si kinga na madaraka ya bunge. Maana yake watu wa nidhamu, yeye ndio mwenyekiti wao. Halafu uongozi ni uko wapi? Kwa nini mtu kama huyu asichukuliwe sheria? Kwa sababu yuko kinyume kabisa na katiba ya nchi, ni kinyume pia vile katiba ya CCM. Nilitegemea mambo kama haya Dr. Nchimbi uyasimamie kwa ukweli na uambie wananchi kwamba naenda kushughulika na hawa watu. Kwa sababu sasa hivi nidhamu hamna. Viongozi wanaweza akatukana tu. Wanaweza akatukana tu, wanaweza kuongea ovyo ovyo tu kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona hawa viongozi wanaposti vitu vya ajabu ajabu tu ambao ni kinyume kabisa na maadili ya viongozi. Nchi inaenda wapi hii? Watanzania, nchi inaenda wapi? Nchi inaumia hii. Halafu baadaye badala ya kuzungumza mambo makubwa kama haya ya nchi, watu wamenyamaza tu, wanaishia uchawa tu ya kusifia sifia tu. Unasifia nini? Nchi inaangamia hii. Watu wamekaa kimya. Mambo ya ajabu haya jamani. Mambo mazito na ni mambo ya ajabu sana. Kama nyinyi tu chama cha CCM mnashindwa kufuata katiba yenu, nani atakayefuata katiba? Hao wanaotumbuliwa leo wakiwaambia kwamba mnatuonea, mtakuwa mnaonea kweli? Kwa sababu gani? Nyinyi wenyewe hamfuati sheria na hamfuati katiba. Ni jambo la ajabu hili, linatakiwa likemewe na lilaaniwe na kila raia Mtanzania mwenye mapenzi mema. Ndugu Nchimbi, uliwahi kutamka hadharani kwamba mambo aliyoyafanya hayati Tinga Tinga John Pombe Magufuli miaka mitatu ya kujenga miradi ya mikubwa ya SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere na serikali kuhamia Dodoma, hata ungekuwa wewe ndio rais usingeweza kutekeleza miradi hiyo hata kama ungepewa miaka 40. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba utawala wa miaka mitano ya John Pombe Magufuli uliwafungua wananchi, na ndio maana leo hata hauwezi ukawadanganya wananchi leo, kwa sababu walifunguliwa, akili zao zilifunguliwa. Na ndio maana leo ufisadi unapotamalaki wananchi wanaumia. Na ndio maana hata wale wanaoandaa maandamano ninawasihi wafanye maandamano makubwa kabisa katika nchi hii, na wananchi wajitokeze kuwaonyesha kwamba nchi hii sio ya mali ya baadhi ya viongozi. Ninavyoweza kusema mimi, msimamo unaojitapa nao ndugu yangu Dr. Nchimbi ni kwa ajili ya maslahi yako binafsi na sio maslahi ya umma wala Chama cha Mapinduzi. Kama taifa hatuwezi kuwa na viongozi wanaotelekeza majukumu ya umma na kupigania maslahi binafsi muda wote, huku wakilinda vyeo vyao kwa nguvu zote na kuwaacha wananchi wakiendelea kuteseka. Hili hapana, hatutakubali kabisa. Hatutakubali kabisa. Kwa sababu sasa hivi imekuwa kwamba ukishakuwa kiongozi tayari unaweza ukatengeneza mechanism ya kwa ajili ya kujitafutia wewe fedha, kujitafutia ulaji, au wananchi wengi, yani au marafiki zako wanufaike kupitia wewe, ambacho ni kinyume kabisa na katiba ya CCM na ni kinyume na katiba ya nchi. Hili ni jambo la hatari. Tusikubali wananchi, tusikubali viongozi wa namna hii. Pamoja na furaha yako Ndugu yangu Balozi Dr. Nchimbi, ya kufurahia uteuzi uliopata wa katibu mkuu wa CCM, uwe makini, kwani unaweza kuzuliwa zengwe wakati wowote. Tukaishia kuona tu barua yako ya kujiuzuru kwenye mitandao kama ilivyokuwa kwa mtangulizi wako ndugu Daniel Chongolo, ambaye hadi sasa sababu za kujiuzuru kwake hazifahamiki. Hata hivyo, kupitia hotuba yako uliyoitoa ndani ya kikao cha NEC baada ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu, inadhihirisha kwamba Chongolo alikataa utaratibu wa kulazimisha kuwa na mgombea pekee wa urais, ndio yakamkuta iliyomkuta, na wewe ukateuliwa ili kuja kufanikisha jambo hili. Sasa tusikubali, na nawaambia hata wana CCM wenyewe, msikubali kabisa hili jambo likaenda hivi hivi, kwa sababu itatokea siku moja kiongozi mmoja tu anaweza kuisambaratisha halmashauri kuu yote ya CCM yote akaisambaratisha, na mtakuwa hamna mtu wa kuwasemea. Kwa sababu mkikubali utaratibu wa namna hii itakuwa ni jambo la hatari. Kwanza, ni nani aliyewaambia kwamba rais wa anayetokana chama cha CCM lazima awe mwenyekiti wa chama? Sio lazima, kwa mujibu wa katiba hiyo. Sizungumzi tu mimi. Mwenyekiti yani rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokana CCM sio lazima awe mwenyekiti wa chama kwa mujibu wa katiba. Nendeni mkasome katiba ya CCM, mnaweza mkaelewa haya ninayozungumza haya. Kama mnataka kufanya hivyo na kumhalalisha kwamba rais aliyeko madarakani lazima awe mwenyekiti au lazima awe akigombea mara moja lazima aendelee kugombea, nendeni mkabadilisha katiba. Lakini kwa katiba tulionayo leo inapiga marufuku. Sasa nguvu hiyo mnaitoa wapi? Nyinyi viongozi mnaofanya nguvu kubwa kunadi kwamba tunaenda na Samia, tunaenda na Samia, mnaitoa wapi? Na rais wa nchi unatakiwa wakemee hawa watu, kwa sababu wanavunja katiba ya chama na wanavunja katiba ya nchi. Wakemee. Unaposhindwa kuwakemea, maana yake itaonekana kama wewe umewatuma, kitu ambacho ni kinyume kabisa na utaratibu wa nchi hii. Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria na katiba. Chama kinaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Lakini leo kama anatokea kiongozi anavunja sheria, anavunja katiba, halafu anachekewa tu, itakuwa ni jambo la aibu sana. Mwalimu Nyerere alipata kusema, mkimuona kiongozi anavunja katiba, mkamuona mkamchekea, huyo mtu mnatakiwa mkabili, mkatae macho peupe. Wazee wako wapi? Vijana wako wapi? Sasa hivi wamebaki ni uchawa tu. Vyuo vikuu, zamani tulikuwa tunaona hata mavyuo vikuu, wanafunzi, watu wa vyuo vikuu, mavyuo vikuu, mfano kama chuo kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa ni center of knowledge, lakini leo yako wapi? Ilikuwa ni kwamba mijadala iliyokuwa inafanyika chuo kikuu cha Dar es Salaam pale kilikuwa kinapenya, kilikuwa kinashughulisha serikali, lakini leo iko wapi mijadala namna hiyo? Na wenyewe wamekuwa, tuamini kwamba na wenyewe wamekuwa machawa, ili wanasaka tonge ili kusudi wateuliwe uongozi. Ni mambo ya ajabu. Nchi inaangamia hii. Viongozi ambao wastaafu, na waomba msimame kidete, mlitetee taifa hili. Vijana kama sisi tusimameni, tulitetee taifa hili. Linaangamia hili taifa. Ni hatari sana. Ni kweli katika siku za hivi karibuni umeanza kujengeka utaratibu wa viongozi wakubwa kuzuliwa na kusingiziwa tuhuma mbalimbali ili kupata uhalali wa kuenguliwa kwenye nafasi zao. Wapo akina Ndugai mara ghafla tu amekuwa sio spika wa bunge. Kweli spika, eti barua ya kujihuzuru inasambaa tu kwenye mtandao. Ni mambo mazito. Tunataka tumuhoje hata Ndugai kwa nini aliandika hiyo barua hiyo. Aliandika yeye? Aliandika yeye huyo Ndugai? Tunataka tumuhoji. Kwa sababu inaweza, yani utaratibu kama huu itatokea tu, anaweza kuna mtu tu anaweza kuamua kwamba Mheshimiwa Rais amejihuzuru, akaandika barua. Tayari unaleta taharuki katika nchi. Hili ni jambo la hatari, tunataka tulikemee mno. Wapo akina mzee wetu Mangula, mzee mwadilifu katika nchi hii, amelitumikia taifa na chama kwa uadilifu mkubwa. Mara tunaambiwa tu tayari mzee amejihuzuru nafasi yake ya makamu mwenyekiti wa CCM bara. Kweli ni mzaha huu, ni mzaha mkubwa huu, ni mzaha mkubwa huu. Na mambo haya tukiacha yaendelee hivi, Itakuwa ni disaster kubwa katika nchi hii. Wapo akina Mabodi, naibu katibu mkuu CCM Zanzibar, makatibu wakuu kiongozi wawili ndugu Bashiru Ally na Balozi Hussein Katanga, wakurugenzi wa usalama wa taifa wawili Diwani Athumani na Saidi Mansolo, mkuu wa jeshi la polisi Inspector General wa polisi Simon Sirro. Viongozi hao licha ya unyeti wa nafasi zao waliondolewa kwenye nafasi hizo bila maelezo yote ya msingi na bila sababu zote za msingi. Hili ni jambo la hatari. Kama kiongozi, mfano kama mkuu katibu mkuu kiongozi unaondolewa tu from nowhere tu unaondolewa katibu mkuu kiongozi. Kweli hii ni hatari. Mtu IGP unaondolewa tu, mkurugenzi wa usalama wa taifa unaondolewa tu hivi hivi kirahisi rahisi tu, sababu zote za msingi hamna. Hili ni jambo la hatari sana. Kama tukiruhusu mambo haya, ipo siku watu itaandikwa barua tu kwamba Rais Samia amejihuzuru urais au makamu wa rais Mpango amejihuzuru, ikatumwa tu kwenye mitandao ya kijamii na ikawa hivyo. Mungu atusaidie sana, kwa sababu haya mambo ni mambo ya hatari na tusikubali mambo kama haya yatamalaki katika nchi hii. Hapana. Ombi hili la kuondolewa kwa viongozi wakuu bila maelezo na bila sababu za msingi linaleta hofu kubwa, kushusha morali ya kazi, kurudisha nyuma jitihada za kupambania maendeleo na kulinda rasilimali za taifa. Pia hii inaweza kutafsiriwa kuwa ni mkakati wa kuteuana na kupangana katika nafasi za umma kwa maslahi binafsi badala ya maslahi ya umma. Hili ni jambo la hatari, na hii ni kinyume na katiba ya nchi, ni kinyume na katiba ya CCM. Nendeni mkaisome. Inawezekana kuna viongozi wanapewa nafasi hawajui hata katiba ya chama inasemaje. Sasa unapewaje kiongozi? Unapewa dhamana kubwa ya uongozi ndani ya chama halafu hujui katiba inavyosema. Unapewaje uongozi wa nchi halafu hujui katiba inavyosema? Unaapishwa kwa mujibu wa katiba halafu hiyo hiyo katiba unaikanyaga. Hii ni ajabu na ni jambo la kusikitisha sana. Tusikubali wa Tanzania. Mwisho, nilitegemea utakuja na suluhisho la matatizo yanayolikabili taifa kwa sasa na chama chako, lakini badala yake umekuja na lawama lukuki kwa wanachama wenzio kuwa hawayasemei mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Kauli hii umeitoa ukiwa unajua wajumbe wabunge, madiwani na wenye viti wa vijiji na vitongoji wanafanya kazi usiku na mchana kutekeleza ilani ya CCM na kuyatangaza mafanikio ya CCM. Unajua wewe, sio kwamba hujui. Sijajua ulitakiwa ujipe muda kabla hujasema hiyo kauli. Umesahau pia kuwa mwenyekiti wa UWT ndugu Mary Chatanda na wajumbe wake katika siku za hivi karibuni wamezunguka nchi nzima, tena hadi ngazi ya vijiji kueleza mafanikio ya CCM. Makamu mwenyekiti wa CCM taifa mzee wetu Abdulrahman Omar Kinana anafanya ziara na mikutano ya hadhara kote nchini kueleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Mawaziri, wakuu wa mikoa, watendaji wengine wa serikali na chama wanazunguka nchi nzima kueleza mafanikio ya serikali. Sasa unajiuliza kwamba hii kauli ulitoa wapi? Ni jambo la hatari sana. Pia umesahau kuwa mtangulizi wako Chongolo na sekretarieti ya CCM walizunguka mikoa yote na hadi kufanya mikutano ya hadhara kila kanda kueleza mafanikio ya serikali ya Rais Samia. Pia hivi majuzi Paulo Christian Makonda, katibu wa itikadi na uenezi, alifanya ziara kubwa kanda ya Ziwa ya kusikiliza kero za wananchi na kunadi mafanikio ya serikali ya Rais Samia, na bado anaendelea na ziara hizo. Mnakumbuka jana tu alipokuwa kule wapi kule Tanga. Kule Tanga kule aliwahoji mpaka akamwita waziri wa afya Ummy Mwalimu kwamba kuna maiti, watu wanatozwa maiti, gharama za maiti. Na Ummy Mwalimu akatoa statement, strong statement. Lakini hizi statement sio mara yake ya kwanza. Tunaona tu kwamba ni siasa, ni porojo tu. Kwa sababu Ummy Mwalimu huyu huyu alishawahi kutoa statement ya kupiga marufuku watu kuzuiwa miili yao kitambo tu, tena mbele ya bunge. Nendeni mkasome kwenye hazati za bunge. Unajua mimi kuna wakati mwingine unaona haya mambo haya, Mimi Hansard za bunge, mimi ni mtu ambaye napenda, sizungumzi from nowhere tu, naenda kusikiliza kwenye Hansard za bunge na print yale yote yaliyoamuliwa na bunge. Lakini je, ni kweli mambo haya aliyoyatamka ni mambo ya kisiasa tu? Hakuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika, kwa sababu kama ameshatamka miaka toka mwaka jana amezungumza, miaka miwili si mitatu amezungumza hilo jambo, lakini mpaka leo hakuna kilichofanyika. Ni mambo ya ajabu. Viongozi wetu hawa wengi wao wanafanya mzaha kwa wananchi. Wasifanye mzaha kwa maisha ya Watanzania. Haya ni maisha ya Watanzania, wanakufa hawa watu. Wananchi wana suffocate katika nchi yao. Nchi tajiri, nchi ambayo imejaliwa kila kitu. Tuna madini kila pahala ya nchi. Tuna gesi, kila gesi yenyewe kuinunua Tanzania hapa sasa hivi. Kabla ya Magufuli hajafa, gesi ilikamtungi kadogo kale kalikuwa shilingi 13,000. Kale kamtungi kakubwa kale kalikuwa kama shilingi 40,000, 38,000, 35, 38. Leo 50 karibia 60. Mtungi mkubwa kale, kamtungi kakubwa kale kakati kale. Kadogo kale 25,000. Wanafanya mzaha sana. Viongozi msifanye mzaha kwenye maisha ya Watanzania na uchumi wao. Hii ni laana kubwa, kwa sababu mmeapa kwa mujibu wa katiba, lakini mmeapa mkiwa mmeshikilia misafu, mkiwa mmeshikilia Biblia. Biblia ni kitabu kitakatifu. Hii Biblia ni kitabu kitakatifu ambacho kwao madhumuni yake ni haki. Korani ni kitabu kitakatifu ambacho madhumuni yake ni haki. Sasa haki iko wapi kwa walaia? Haki iko wapi kwa maskini hawa Tanzania ambao hawana uwezo wa kujisemea? Watapata wapi platform ya kusema? Haya ni mambo mazito ambayo yanaumiza sana kwenye mioyo yetu. Hatuwezi kukubali mambo kama haya yaendelee kufanyika, kutamala katika kufanya na viongozi, halafu na wananchi tumekaa kimya. Hapana, tukatae. Tukatae. Ndugu Nchimbi, pengine utueleze uliposema mafanikio hayatangazwi na serikali wala CCM, ulikuwa unamaanisha nini? Kwa sababu hawa wenzako, hawa watangulizi wako hawa wametembea kila pahala nchi nzima, tena walienda mbali zaidi. Unakumbuka kipindi sakasaka la bandari, hatujasahau hili bandari ni zimwi, hali lenyewe lipo tu. Sisi hamwezi viongozi, kundi dogo la viongozi kuuza rasilimali zetu za nchi, hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Kwa sababu nakumbuka kipindi cha awamu ya 5, Mheshimiwa John Pombe Magufuli jemedali kabisa tinga tinga alitunga sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi. Alitunga sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi kabisa. Akaenda mbali kutunga sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi si jambo dogo. Lakini leo viongozi walioko madarakani wana hiyo courage ya kuwatumikia wananchi. Na ndio maana waambieni kwamba Rais Samia hatetewi kwa kutengenezewa mabango. Rais Samia hatetewi kwa watu kutengeneza vikundi vya uchawa. Rais Samia na yeye alishazungumza mara nyingi, tekelezeni ilani ya CCM yenye kurasa 303. Mkiitekeleza ile, yani hata yoyote, yani hakuna hata mpinzani anaweza kuwapinga. Wananchi wawe na maisha mazuri, maji kila mtu awe nayo, umeme uwepo, uchumi wa kila Mtanzania mmoja mmoja uwepo, kila biashara ziende zitamalaki vizuri, watu wasinyanyaswe kwenye maeneo yao, watu wasifukuzwe kwenye maeneo yao. Ukitekeleza hayo, huna haja ya kupanga safu ya watu kupigia upatu leo. Huna haja ya kuanza kupiga kutafuta sijui lazima tumuunge mkono. Hamna. Sasa hivi umekuwa ni utamaduni tu kwamba kila kiongozi anayekuwepo sasa lazima akiongea lazima kabisa watu wana print na ma-t-shirt ya S, nini SSH. Sisi maana yake nini? SSH na picha ya Rais Samia ipo. Nimeona kila pahala tu, kila mawarsha, kila makongamano naona hiyo. Hiyo ni kampeni. Hutakiwi kufanya hivyo ndugu yangu Mheshimiwa Rais, ninakuomba sana, kama utapata nafasi niite pia nije nikushauri. Nitakushauri vitu vya kufanya. Huna haja ya kufanya haya mambo. Propaganda hizi hazikufaidii, badala yake zinaongeza chuki kwa Watanzania. Mimi niko huku chini. Leo mfano, leo mvua imenyesha Dar es Salaam hii.
Kila pahala watu wamesombwa na maji, miundombinu mibaya. Nilitegemea kwamba tuwe na wazo na watu wenye akili kubwa ya kutengeneza miundombinu ya maji, miundombinu. Unashangaa tu yani mafuriko Dar es Salaam, halafu hapo hapo kuna kitu kinaitwa tena mgao wa maji. Hii si ni kichekesho hichi. Ni mambo ya ajabu sana. Ni mambo ya ajabu. Tusikubali. Hata Mheshimiwa Rais, mimi nakushauri ndugu yangu, usikubali. Wewe Mheshimiwa Rais, wewe ni muungwana. Mimi nakufahamu, nilikufuata, nilikukuta wakati huko makamu wa rais au ofisini kwako. Ni mtu mwema. Ni mtu mwema sana. Lakini nikwambie, unaumizwa na hawa watu, hawa machawa, hawa vikundi vya machawa ulivyoviruhusu wewe kujitamalaki kwamba hivi ni vikundi vya uchawa. Usikubali. Sidhani kama umeviruhusu hivi vikundi kwanza. Mimi naamini kwamba ni vikundi ambavyo vimekaa kwa ajili ya kujinufaisha vyenyewe tu. Wanakupamba hawa ili kusudi uendelee kuwepo ili nchi iondoke. Huku mtaani ukiingia wananchi wanalia. Katika kuhitimisha hotuba yangu, naomba kusisitiza mambo machache ambayo yamekuwa kansa inayolitafuna taifa letu kwa sasa. Mfano, kuna swala hili la uchawa ambapo viongozi wengi wameacha majukumu yao na kufanya uchawa kwa viongozi wengine. Jambo hili ni hatari sana na linarudisha nyuma na jitihada kubwa za kujiletea maendeleo kwa wananchi. Viongozi wanapochaguliwa na kuteuliwa, siku hiyo hiyo wanaanza kuzungumzia uchaguzi unaokuja badala ya kushughulika na matatizo ya wananchi yanayowakabili. Wananchi na viongozi wa muda mwingi wanatumia kutengeneza magenge na kuwaza mambo ya uchaguzi. Na hili lipo katika ngazi zote, udiwani, ubunge na urais, na kuwaacha wananchi wakiendelea kuteseka na matatizo yao. Ninakuomba ndugu yangu Katibu Mkuu Nchimbi, jipe muda, jipe muda, soma matatizo, sikiliza matatizo ya wananchi, tolea ufafanuzi, tatua kero zao wananchi. Huna haja ya kwanza kupamba kwamba 2025 form moja. Hamna, huko ni kinyume cha sheria. Mimi mwenyewe natamani nigombee 2025 kwa sababu naona kama nchi inayumba hii, kwa sababu sio jambo la kawaida. Wewe ufisadi umetamalaki, umeme wananchi hawana, halafu bado tu watu unatamani kuwa kiongozi. Mambo ya ajabu. Msifanye mzaha kwa wananchi nyinyi. Balozi Nchimbi, taifa letu kwa sasa lina matatizo lukuki na yanahitaji suluhisho la haraka ili kunusuru taifa. Mfano watuhumiwa wa ufisadi, ripoti ya CAG kutokuchukuliwa hatua, swala la mgao wa umeme, manyanyaso dhidi ya wananchi wanyonge, kupanda kwa gharama za maisha, mfumuko holela wa bei za bidhaa, huduma duni za afya, mateso ya wakulima na wafugaji, uvuvi haramu, migogoro ya ardhi kila pahala katika nchi na mengine yanayolalamikiwa na wananchi. Hivyo achana na mambo ya uchaguzi, bali kwa nafasi yako jikite katika kutatua changamoto za wananchi na Mungu atakubariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Ni mimi kijana mzalendo David Levi Nkindikwa. Namba yangu ya simu 0685 4463 43. Asanteni sana. Kama kuna swali lolote mnaweza mkaniuliza.
Kijana Mzalendo, mimi nina swali.
Karibu.
Umewalalamikia sana CCM hasa kwenye kujinasibu kwamba wanataka kutokea fomu moja tu ya uchaguzi. Tunaelewa fika na wao naamini wanaelewa fika kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina mihula ya miaka mitano mitano, na wao wanafahamu hivyo, na hata ukiwafuatilia walivyokuwa wakizungumza walitanguliza neno utaratibu waliojiwekea wao, kwa sababu hata katiba yao ya chama chao nacho inazungumzia miaka mitano mitano. Sasa wakajiwekea utaratibu wao kama CCM kwamba mtu atakaye Kuwa rais, basi utaratibu iwe aongoze mihula miwili. Sasa tatizo liko wapi hapo kwa wao kama CCM kwenye utaratibu wao waliojiwekea kwamba huyu aliyeko sasa hivi basi asijitokeze tena mwingine kulingana na utaratibu wao, ili huyu apewe hiyo fomu moja na aingie kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Hapo tatizo liko wapi? Lakini pili, swali langu la pili ni kuhusu Dr. Nchimbi ambaye umemvaa leo. Dr. Nchimbi, ukifuatilia kwenye mazungumzo aliyokuwa akiyazungumza ni kulingana na mrejesho wa watu waliokuwa wanawadhania wangeweza kufanya hivyo. Kuna baadhi ya watu umewazungumza. Sasa yeye kwa fikra yake kaona hawajatosha kufanya hivyo. Labda hapo pia utuweke sawa.
Umeuliza maswali mawili mazuri sana ya kimkakati, maswali mazuri na majibu yake ni kama ifuatavyo. Swali la kwanza kuhusu fomu moja. Kwa mujibu wa katiba ya CCM, kwa mujibu wa katiba ya CCM yenyewe, ibara kuanzia ibara ya 102 inazungumza kwa uwazi kabisa kwamba baada ya miaka 5 mwanachama yoyote anaweza kuomba aende akaingia kwenye utaratibu wa kuomba nini, wa kuchukua fomu na kuomba kuteuliwa. Na kamati halmashauri kuu ndio chombo ambacho kinashughulika na hiyo jambo. Lakini mkutano mkuu ndio chombo kikubwa kabisa ndani ya CCM ambacho kinaidhinisha hayo mambo. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa kufanya hivyo, maana yake Dr. Nchimbi anazuia watu wengine wasijitokeze kuomba kugombea, kuomba kuteuliwa, kitu ambacho ni kinyume cha taratibu. Kama ni usio utaratibu ule, utaratibu wowote lazima uwekwe katika sheria. Hakuna sheria yoyote ndani ya katiba ile ya chama, kwa sababu ile katiba ndio mwongozo wa wanachama wote. Hata wewe ungekuwa mwanachama wa CCM, unaruhusiwa kwenda kuchukua fomu ukikidhi vigezo vile vya chama. Baada ya miaka 5 nenda kachukue fomu. Sasa hili neno la kusema kwamba tunataka fomu moja tu inatoka wapi? Huko si maana yake ni udikteta huo. Huu ni udikteta wa hali ya juu sana ambao hautakiwi kabisa, unatakiwa ukemewe. Na nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa muisome, mnakuwa unapouliza hili swala unatakiwa uwe umeisoma ile katiba ya CCM. Ile katiba ya CCM kuanzia ibara ya 102 inazungumza, imeweka very firm utaratibu namna gani kiongozi mwenye nani rais watakuwa recruited umepewa. Lakini ikazungumza pia mwenyekiti wa CCM sio lazima awe rais. Sio lazima awe rais. Yoyote yule anaweza akaomba nani form, akachukua form akajaza, akatafuta, akaenda kugombea kuwa mwenyekiti wa chama. Sio lazima awe rais. Utaratibu huo haupo. Sema hivi ni kundi dogo tu la watu wachache ambao kwa maslahi yao binafsi wanaamua kufanya hivyo kwa maslahi yao binafsi, lakini sio kwa mujibu wa sheria. Na ndio maana hata yeye Nchimbi 2005 alisimama kidete akasema, bana, mimi sikubaliani na hili jambo kwa sababu CCM ilikuwa chini ya Kikwete 2015, kwamba kuna baadhi ya watu mmewakata, kuna baadhi ya watu mmewakata. Ina maana tunaweza kuamini kwamba hao waliokatwa, kuna baadhi ya watu walikuwa wamemwahidi labda cheo kwamba nikishinda mimi, nikipitisha mimi, nikishinda nitakupa cheo fulani. Tuamini hivyo. Kuwakataza wananchi leo wana CCM wetu kwamba unawapiga marufuku fomu moja tu ni kinyume cha sheria na ni kinyume cha katiba. Hatuwezi kukubali hilo jambo. Na wana CCM wote wanatakiwa wamkabili, wamkemee Nchimbi kwa kuvunja katiba. Hatuwezi kuwa ni nchi ya kuvunja katiba. Chama kikiwa kiongozi unasimama mbele ya hadhara, tena kiongozi mkubwa mwenye unaongoza taasisi kubwa, Chama cha Mapinduzi, kama katibu mkuu unazungumza hivyo, unatisha wananchi wako, unatisha wanachama wako. Maana yake nini? Unatengeneza nani jamii ya watu machawa wajipendekeza tu. Na ndio maana leo tunaangalia tu mambo yanaenda ovyo ovyo. Tusikubali. Lazima watokee kabisa watu watakaoenda kumpinga. Swali la pili sikuliandika, hebu nikumbushe swali la pili.
Nafikiri umeshajibu.
Nimeshajibu yote. Basi jambo zuri. Kama kuna swali jingine niulizwe ili kusudi niwajibu. Nitoe ufafanuzi kama kuna sehemu ya kujibu nitajibu.
Umezungumza japo kwa kidogo sana kuhusiana na maandamano ya watu wa Chadema ambao wanatarajia kufanya tarehe 24.
Na obviously leo ni Jumatatu, ni kesho kutwa maana yake wanafanya maandamano. Umesisitiza waandamane. Wewe ukiwa kama ni kijana mzalendo, hivi unaona kweli kuna msukumo wa wananchi wazalendo kama wewe wanaotaka kuandamana?
Swali zuri sana. Ni kweli msukumo wa wananchi upo. Sema tu ni kwamba kuna spinning propaganda zinazofanywa na watu. Mfano kama nilimuona mfano kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliwatisha watu kwamba siku ya nanili jeshi litaenda kufanya usafi. Kwanza ameandamaini kwamba yeye sio amiri jeshi. Amiri jeshi mkuu ni mmoja tu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Chalamila yeye sio amiri jeshi mkuu. Mwenye mamlaka ya kuagiza majeshi yafanye jambo lolote ni mtu mmoja tu ambaye ni rais wa nchi, ambaye ndio amiri jeshi mkuu. Sasa Chalamila nilimuona naye amefanya hivyo kwa ajili kama ku demoralize ile movement za watu. Na nimeona pia watu mbalimbali, vyama vingine vya siasa na watu wengine wanabeza hayo maandamano. Sijajua wanabeza kupitia engo ipi, lakini kwa mtu ambaye anayejua matatizo ya Watanzania ambayo yapo leo hawezi kuyabeza haya maandamano. Na nafikiri itakuwa ni jambo jema, kwa sababu hata ukiangalia tu mfano kwa jiji la Dar es Salaam tu peke yake, maeneo mengi yamejaa uchafu. Nenda pale Manzese pale, nenda pale Tandale pale, masokoni kule pamejaa uchafu, funza wametapakaa kila pahala. Lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anatoa matamko ya watu kwamba wasiandamane. Hili ni jambo la hatari. Nenda kule Bunju. Bunju kule kuna stendi ya mabasi ambayo magari hayawezi kuingia mle kwa sababu barabara nani stendi nani ile barabara ni mbovu. Magari yanapoenda kule yanaua spring zao, magari yanakufa. Lakini kila siku wanatoza ushuru. Sasa masuala kama haya nilitegemea viongozi kama hawa akina Chalamila azungumze kuhusu haya matatizo ya wananchi, atatue, kwa sababu kwa kufanya hivyo maana yake anamsaidia Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan kupendwa na wananchi. Rais hawezi kupendwa kwa watu tu kupiga story tu mtaani. Atapendwa kwa watendaji wa serikali na wao kutekeleza wajibu wao. Simple. Asante sana.